Alikuwa anakuja kurudisha mkono, angetaka ndugu zake, marafiki zake kutoka kote nchini waje wamsindikishe na waweke ushuhuda kwamba amefanya vile alikuwa ametuambia atafanya, kurudisha mkono. Ndũĩ Gĩthwaĩri kĩ thĩna mũno nĩ ũndũ wa kwaria kurudisha mkono kĩ, no korwo nĩ Gĩkũyũ rĩ, nĩ gũcokia guoko. Si ndio hiyo? Gũcokia guoko. Sasa kwa Kizungu sasa sijui Eugene utatuambia hii returning the hand, is it? Wacha niseme hivi, kwa sababu yale ambayo tungesema ni mengi sana, na mimi naona kweli tumeketi muda mrefu. Rais William Ruto alipokuwa hapa State Lodge Sagana, among other things alisema kwamba ati JB Muturi alikosea, hakujua, na mimi nilimwandikia barua mara ngapi? Nikamwambia kama mkutano ya cabinet haitajadili mambo ya abductions and extrajudicial killings, sitakuja. Lakini kwa sababu jamaa ni mwongo, alipopelekewa barua ya kwanza, mkutano ulikuwa Kakamega tarehe 21 Januari mwaka huu, aliisoma. Mwenye kumpelekea aliniambia aliona kama yeye alikuwa anatafuta pahali anaweza kutorokea chini, kwa sababu aliona kama yeye mwenyewe anaweza kukuliwa, kwa sababu mwenye kupeleka alikuwa amesoma content. Because William Ruto alipochukua hiyo barua, wale wengine cabinet wote, hakuna mtu alijua kama Muturi ameandika barua akasema sitakuja hiyo mambo. Akaita mkutano wa pili mwezi wa tarehe 11 Februari, tarehe 10 mimi nikamwandikia barua, nikamwambia ile maneno nilikuambia Januari, Senate, I mean cabinet, haiwezi kuwa is the highest decision making organ of government and it has not expressed itself on this question of abductions and extrajudicial killings. Ruto kupokea barua tena, hata wenzake wa cabinet hakuna mwenye anajua kama niliwaambia sitaenda na sababu. Na nikamwambia kwa hiyo barua, hata kama ulipokuwa challenged na Raila kule Homa Bay on December 27th, uliapa ati utamaliza mambo hizo za abductions na extrajudicial killings. Kama na rafiki yangu Eugene huko ako hapa, of course hata siulizi dadangu Martha na Dr. Kalonzo Musyoka. Sasa hii maneno hata sijui kama inatakiwa kupelekwa kotini. Si tunajua nani alisema atamaliza. Kwa hivyo nani alikuwa anafanya hiyo mambo? Nikamwambia cabinet isipojadiliana haya mambo, ni kumaanisha hata cabinet unaivuruta ikuwe iko part of that cover up. Na vijana wetu ni wengi wameuawa, wengine mpaka wa leo hatujui wako wapi. Relatives, parents are grieving. Nikamwambia Rais Ruto, hili si jambo rahisi. La, hao wazazi, mimi nilikuwa na bahati, nilikuja kwako, ukaachilia, ukasema, ukapigia Noordin na kijana wangu akaachiliwa. Noordin alisema, "Your Excellency, in 1 hour atakuwa ameachiliwa." Na kweli, within 1 hour alikuwa ameachiliwa. Sasa, dadangu Martha, ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, ndugu yangu Eugene, wanasheria wakuu, do we need to go to, eh? Kweli Wakenya, hilo ndilo swali nilikuwa nauliza na nilikuwa naiweka at his doorstep, at his doorstep, sorry. Kwa sababu nani amefanya hiyo maneno? Alafu Ati anasema watu wakikutana, wakuwe na ajenda ya kuambia watu ati yeye atakuwa ataongea yake, iko mtihani itakuwa ikifanywa, ati watu watajua ati ameweka hospitali, amejenga manyumba. Ni kazi ya national government kujenga manyumba? Na Wakenya, mimi nataka kutoa mjadala leo. Tuacheni governors, ndugu yangu, rafiki yangu Kahiga, hii mambo watu wanajifanya ati kila siku. Hata nimeona rafiki yangu Kang'ata ati ameenda kotini ati mpewe pesa, pesa ya kupeana bursary kwa watoto. Hebu niulize, MCA anasema anapeana bursary, MP from the 290 single member constituencies anapeana bursary, woman rep anapeana bursary, governor anapeana bursary, minister anapeana bursary, president anapeana bursary. Wapi formula ya kupeana hizo bursary? Why are we reducing ourselves? Ruto has made himself an imperial president. Watu hao wakienda pale kwake kupiga magoti. Governor, tafadhali, don't go to beg that person. Mtu mmoja ati mkienda pale, ati governor mkienda, tafadhali tungetaka tupewe. Kwani ni tafadhali? Si katiba inasema mpewe? Rais Kibaki gave us free education. Can we implement free primary, free secondary education?